Meza ya Bwana ya leo, somo langu ni madhara ya kudharau meza ya Bwana.
Madhara ya kudharau meza ya Bwana.
Madhara ya kuidharau meza ya Bwana kwa watumishi wa Mungu na kwa waumini wa kawaida.
Madhara ya kuidharau meza ya Bwana kwa watumishi wa Mungu na kwa waumini wa kawaida.
Madhara yake,
Madhara yake,
madhara ya kuidharau meza ya Bwana kwa watumishi wa Mungu na kwa waumini wa kawaida.
madhara ya kuidharau meza ya Bwana kwa watumishi wa Mungu.
Kitabu cha Malaki sura ya kwanza. Nipe sikio kidogo, sababu nina dakika kidogo tu. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Mwana humuheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Neno kicho pale ni hofu. Kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, enyi wachungaji, enyi maaskofu, enyi mitume, enyi manabii, mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Haleluya. Bwana na tusaidie. Msingi wa maandiko haya haukuwa katika ushirika mtakatifu kama huu, lakini msingi wake ulikuwa katika eneo la utoaji wa sadaka. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anazungumza na makuhani, ambao hata leo anazungumza na wachungaji, anazungumza na viongozi wa kiroho, ambao makuhani kulikuwa kuna meza inaitwa meza ya Bwana ambayo ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kutolea watu kutoa sadaka. Ilikuwa inaitwa meza ya Bwana. Kwa ndio msingi wa andiko hili. Na makuhani walikuwa wamefanya makosa ya kuruhusu sadaka zozote zitolewe madhabahuni pa Mungu. Wakati utaratibu, Mungu aliweka utaratibu kwamba sadaka yoyote inapotolewa enzi zile, ilikuwa lazima sadaka ikaguliwe, sababu Mungu aliweka viwango vya sadaka. Isema sadaka aliye kilema, mnyama aliye kipofu, yule ambaye umemwona wewe hafai, hakupaswa kutolewa kama sadaka. Sasa ilikuwa ni jukumu la makuhani pamoja na Walawi kuhakikisha wanakagua aina ya sadaka ambayo imeletwa kwenye meza ya Bwana, kwenye madhabahu ya kutolea sadaka. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zikiendelea, makuhani pamoja na Walawi hawakuwa wanajali viwango vya utoaji wa sadaka, hawakuwa wanakagua tena. Inavyoonekana pengine walichoka kukagua, ilikuwa kazi ngumu, Walawi waliona hatuwezi, au inawezekana pengine kiwango cha watu waliokuwa wakitoa sadaka pengine kilipungua. Walipoona kimepungua, inawezekana, sababu Biblia haijaeleza sababu ya kuruhusu tu kila sadaka kutolewa. Waliona kama watu wameacha kutoa walio wengi, tukisema tukague tutakosa matoleo. Kwa kufanya vile, wakaruhusu matoleo hata yasiyofaa, wakaruhusu ng'ombe kilema, ng'ombe kipofu ambaye amekosekana kuuzika huko, watu wanamleta madhabahuni, wanamtoa kama sadaka, na Walawi wanaacha, makuhani wanaacha. Ndipo Mungu anamtuma nabii Malaki ambaye ni nabii wa mwisho, anatumwa kwa makuhani, anatumwa kwa Israeli, na jambo hilo lilileta madhara kwa wana wa Israeli, wale watoaji wa sadaka, kwa sababu walikuwa wakitoa sadaka, lakini unapotoa sadaka yako matokeo ya kutoa sadaka, matokeo chanya. Kwa yale matokeo chanya, wale watoaji wa sadaka hawakuwa wanayapata, hawakuwa wanayaona. Manake zile baraka walizokuwa wanazitarajia hawakuwa wanazipata. Kwa nini? Walikuwa wanatoa sadaka zisizofaa na makuhani wakaruhusu tu sadaka zitolewe. Kwa yale matokeo chanya hawakuwa wanayapata, walikuwa wanapata matokeo hasi. Ndipo Mungu anamtuma Malaki, anasema kawaambie makuhani, kwa nini mnanidharau kwa kutoa chakula kilicho najisi? Makuhani anauliza, ni kwa namna gani tunakudharau? Mungu anasema nyinyi mnanidharau kwa sababu mnatoa chakula najisi patakatifu pangu, na mnasema kwamba meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Walidharau meza ya Bwana. Lakini ninachozungumza hapa sizungumzii huko, ila bado ni kuase kwamba angalia kiwango chako cha kutoa sadaka, aina ya sadaka unayoitoa. Angalia aina ya sadaka unayotoa. Nimesikia si mara moja mara mbili viongozi wamekuwa wakitangaza hapa kama kuna mtu kama ni mmoja ama wangapi anatoa sadaka ya noti lakini ambayo imechanika, yani sio kama imechanika kwa bahati mbaya, ambayo mtu hata ukimpa kona anaweza kaiangalia vizuri akaipokea, lakini ni kipande, yani nusu. Mtu analeta kipande cha sadaka. Sasa sisi hatufanani na nyakati zile za Agano la Kale kwamba tutaweka watu hapa watakuwa na kagua. Isipokuwa sisi tunapokuwa sadaka, anakuwepo Mungu mwenyewe akikagua aina ya sadaka unayoitoa. Kwa mtu ambaye anafanya kwa makusudi, anatoa sadaka ya namna hiyo, anatoa sadaka isiyofaa, anatoa chenji, mtu wa namna hiyo hawezi kuona matokeo ya utoaji wake, lakini anajisababishia laana, sababu huko ni kumdhihaki Mungu. Unapofanya hivyo ni dhihaka kwa Mungu. Na Mungu akurehemu unaifanya hivyo.
Lakini kuna mtu anaandika karatasi. Akiandika karatasi, inawezekana ni kweli pesa ipo kwenye simu, inawezekana pengine hana chenji, ana mahitaji mengi ama ana sadaka nyingi anataka kutoa, anaandika karatasi. Lakini anapoandika karatasi anaandika tu kiwango cha sadaka, haandiki jina, ili kwamba hata kama atasahau kwenda kuitoa ile karatasi na kukomboa ile karatasi kutoa sadaka, basi wanaohesabu washemasi wahasibu wamkumbushe kwamba uliandika karatasi, tunaomba ile sadaka, kwa sababu ukishaandika maana ni sadaka umetoa kwa Mungu, kusahau kupo. Sasa kama umeandika karatasi, ilikuwa ni lazima mtu aandike na jina, lakini pengine aandike na namba ya simu, itawasaidia wahasibu kukumbusha kwamba tunakukumbusha, kwa sababu nimesahau. Kusahau kupo. Naona kama Francis kanikumbusha hapa na nimesahau tena. Alikumbusha amenijia, baba umesahau kumwombea yule mama aliyejifungua. Nitamwombea wakati wa ushirika. Si kwamba nilipanga hivyo, lakini nilisahau. Kwa wakati wa ushirika nitambariki huyo mtoto, nitamwombea. Kusahau kupo. Bwana Yesu nasiwe sana. Andika jina, andika namba ya simu. Mtu anaandika tu 1000 alafu hakuna kingine alichokiandika, baada hapo anaondoka. Kufanya hivyo kwa makusudi ni kujitafutia laana isiyokuwa na sababu. Bwana Yesu nasiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kuna mtu mwingine anakuja kwa sababu utaratibu wetu wa kutoa sadaka ulivyo, kwa hiyo naamua kufanya hivyo, kuandika karatasi kwamba mimi nitaonekanaje, mimi nisisimame kwenda kutoa sadaka wakati watu wengine wanasimama. Anaona aibu. Kama huna, Mungu anajua huna. Na huwezi kuwa hauna siku zote. Jumapili hauna, Jumapili ijayo utakuwa nayo. Kwa hiyo usilazimike kuandika karatasi wakati unajua kwamba mimi sina hela, sina sadaka. Bwana Yesu natusaidie. Lakini mwingine haandiki karatasi, yeye ananyanyuka, hana kitu mkononi, mzee Amani. Anaenda pale, kakunja ngumi, anaweka hewa. Anasema, nani anayeniona? Huko ni kumdhihaki Mungu. Bwana Yesu na atusaidie. Mungu atusaidie sana. Niliwahi kutoa mfano wa mtu ambaye alikuwa na tabia ya namna hiyo. Mwanamke mmoja, nafikiri ni nchi ya Rwanda, nilisikiaga ushuhuda, alikuwa na tabia hiyo tu. Sema wachungaji hawa ni sadaka tu, mimi nitakuwa nakomesha. Mimi nitakuwa naenda pale vizuri sana. Yaani nikienda naweka hewa. Akaendelea kuwa anafanya hivyo, anafanya hivyo. Alikuwa ni mke wa mtu. Akabeba mimba. Akabeba mimba vizuri tu. Mungu akawa mwaminifu, ile mimba haikutoka. Akamshukuru Mungu, akasema unaona, pamoja na yale yote yale. Akasema oh, mimba zitaharibika, mimba bado ipo. Haitoki. Miezi 9, Mungu ni mwaminifu. Sema nitakuacha mpaka miezi 9 ifike. Miezi 9 ikafika. Wala hakujifungua kwa operation. Ajifungua kirahisi tu. Kuja kujifungua. Bwana Yesu anasema kazana. Kazana. Bado sentimita kadhaa. Kazana. Kazana. Bachai, kazana. Baada ya kukazana sana akazaa. Kuja kuzaa hewa. Eh? Alichokuwa anapata akakivuna hewa.
Simchezee Mungu. Yeye mwenyewe akajua tu hii hewa, kwa sababu nilikuwa napanda hewa. Kwa sababu enyi makuhani mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Leo tuna meza ya Bwana ama ushirika mtakatifu ambao Yesu alikaa na wanafunzi wake. Wakati wa Pasaka ulipofika, Wayahudi walikuwa na desturi, ni agizo kwamba kila mwaka mwezi wa kwanza wa Kiyahudi tarehe 14 watakuwa na Pasaka. Kwa wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, Wayahudi walikuwa wanaiandaa, ilikuwa ni siku ya kuiandaa Pasaka. Wakati huo na wakati ambao Yesu yupo katika huduma yake sasa, amemaliza miaka 3 ya huduma yake, anakwenda kumaliza huduma yake sasa, kukamilisha misheni yake ya kutukomboa. Wakati Wayahudi wanaandaa sikukuu ya Pasaka, kuchinja mwanakondoo kila kaya, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamuuliza, Mwalimu, wapi utakapo tukuandalie Pasaka? Halo? Halo? Punga mkono. Wapi utakapo tukuandalie Pasaka? Hao walikuwa ni mitume 12. Walimpenda mwalimu wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walimpenda mwalimu wao. Wakati Yesu Kristo hana hili wala lile, watu wanaandaa, wanachinja. Watu wanachinja wanakondoo wao kila kaya. Yesu, wanafunzi wakamwangalia Yesu, anaona Yesu hana harakati zozote. Wakamuuliza, wapi utakapo tukuandalie Pasaka? Wapi? Chagua. Kwa nini nasema walimpenda? Walimwazia mema mwalimu wao. Haleluya. Haleluya. Napoongea hapa, inaongea, siongei na kanisa tu la hapa, lakini naongea na Wakristo ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Watakuwa wanatufuatilia. Kwa unapozungumza hapa, naongea na dunia inayoelewa lugha kama inayozungumza. Ni wanafunzi wangapi? Ni washirika wangapi wakati wa sikukuu inapokuwa imefika, ama Christmas, ama mwaka mpya, au Pasaka, Wakristo wangapi wanaweza kumwendea mchungaji wake na kumwambia, Baba, wapi tukuandalie sikukuu? Unajaribu, unaweza ukaona ukajitofautisha na hawa thenashara na hawa mitume 12 wa Yesu. Wanamwangalia mchungaji wao, wanaona harakati zinavyoendelea. Wayahudi wanafanya harakati, wanachinja, Wananunua nguo, wanajiandaa, wanamwona Yesu. Yesu hawazi chochote. Wanafunzi wakamuuliza, wapi utakapo tukuandalie Pasaka upate kuila? Yesu akafurahi sana, akasema, nina watu sijawaambia, lakini wamewaza wapi? Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, na kuuliza wewe, mara ngapi umemwendea mchungaji wako na kumuuliza, mchungaji, unataka tukuandalie wapi Pasaka? Unataka tukuandalie wapi Christmas? Unataka tukuandalie wapi mwaka mpya upate kusherehekea? Mara ngapi umemwendea mchungaji wako? Kuonyesha kwamba Yesu alifurahia, akawaambia, akawasema, nendeni mjini. Huwezi kulinganisha mjini na kijijini, yaani kwa mazingira ya kijijini. Hakusema popote, kuonyesha kwamba Yesu anajali mazingira mazuri. Akasema nendeni mpaka mjini. Mkifika mjini mtakutana na mwanaume amebeba mtungi wa maji, mwambieni mwalimu ataka umwandalie chumba apate kuila sadaka. Akasema apate kuila Pasaka. Akasema na yeye atawapeleka kwenye chumba cha juu gorofani. Yaani sio tu mjini, lakini Yesu kwa kuwa alikuwa ni Mungu aliyefanyika mwili, alisema mtakutana mwanaume ambaye amebeba mtungi wa maji, lakini ana gorofa juu, amekwisha kukiandaa chumba cha mimi kuila Pasaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hello, hello. Wanafunzi wakaenda, Petro na Yohana, ndio Biblia anasema akawatuma, wakaenda akakutana na yule mwanaume, wakafanya kama Yesu alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Yesu akakaa na wanafunzi wake akawaambia, nimetamani sana kukaa na ninyi nipate kula pamoja na ninyi. Ile ilikuwa ni karamu yake ya mwisho. Baada ya karamu ile, kilichokuwa kinafuatia ni Yesu kwenda kusalitiwa na Yuda na kukamatwa na kwenda kuteswa mpaka kufa. Akasema, miongoni mwenu kuna mtu atanisaliti. Kuna mtu atanisaliti. Ole wake mtu huyo, laiti asingezaliwa. Amekaa na mitume, lakini kuna mtu alishawaendea wakuu wa makuhani, alishawaambia mtanipa nini nami nitamsaliti Yesu kwenu, mtanipa nini? Ole wake anayekwenda kumsaliti mwana wa Adamu, ole wake.
Yesu yupo, anaona, yu hai. Chochote kilichoko moyoni mwako anakiona. Chochote unachokiwaza anakiona. Hata unapofanya dhambi, unafanya dhambi si kwamba hajakuona. Unapowaza tu, Yesu anaona. Kwa unafanya dhambi, lakini yeye alishakuona na alishakutahadharisha. Unapofanya dhambi, unapoanza kuwaza kufanya dhambi, kuna onyo linakuja: usitende hiyo dhambi. Biblia inasema, mwanangu, mwanadamu akikushawishi utende dhambi, usikubaliane naye. Watu wengi wameshawishiwa kufanya dhambi. Amemwamini ndugu yake, amemwamini kiongozi wake, amemshawishi. Alikuwa ni mtu mzuri, lakini ameshawishiwa kufanya dhambi. Wengine wameshawishiwa na waume zao, wengine wameshawishiwa na wake zao, wengine wameshawishiwa na wazazi wao, wamewashawishi kufanya dhambi. Biblia inasema, mwanangu, ukishawishiwa kufanya dhambi usikubali. Uweze ukafanya dhambi kabla Mungu hajakuonya kwanza, anakuonya. Akasema, miongoni mwenu yupo anakwenda kunisaliti. Wanafunzi wakauliza, Bwana ni mimi? Bwana ni mimi? Walipatwa na huzuni, kumbe alikuwa Yuda. Usiwe Yuda. Nasema usiwe Yuda. Kumsaliti Yesu ni kuwa kinyume naye. Unapoweza kuwa kinyume na mchungaji wako, unapoweza kuwa kinyume na madhabahu unayotokea mbele yake, hiyo tafsiri yake ndiyo maana ya kumsaliti Yesu. Unapotoka hapa ukaanza kumsema vibaya mchungaji, kulisema vibaya kanisa, kuisema vibaya madhabahu, unapofanya hivyo unamsaliti Yesu. Ni heri mtu huyo asingezaliwa. Jiepushe kuwa kinyume na mchungaji wako, jiepushe. Jiepushe kuwa kinyume na madhabahu, jiepushe. Wako wanandoa wakikaa pamoja, nasikia, ninasikia. Nina uwezo wa kusikia wanandoa wakiwa nyumbani, wakiwa wananisema mimi mchungaji, nasikia. Nina uwezo wa kuona, naona. Ananiangalia watu hawa, wala usigombane na watu wengine kwamba maneno haya mchungaji kajuaje? Nakwambia mimi sio mchungaji kipofu, ni mchungaji anayeona, ninaona. Mimi ni Masihi. Mchungaji wako wewe unanisikiliza, mchungaji ni Masihi wa Bwana, muache.
Usiingie kwenye mkumbo ukajiunga na wengine ukaanza kumsema mchungaji vibaya, unamsema mama vibaya, unasema kanisa vibaya. Ukiingia kwenye mkumbo wa namna hiyo unamsaliti Yesu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mwanangu, mwanadamu akikushawishi twende tukafanye dhambi, tufanye dhambi, wewe mkatae. Daudi ndio alimjua Masihi. Daudi alimjua Masihi Sauli. Pamoja kwamba Sauli anamwinda Daudi apate kumuua, amemtafuta mara nyingi amuue, lakini Daudi hakuwahi kumnena vibaya Sauli kama Masihi. Alijua madhara yake. Aliogopa. Kuna wakati Sauli ameingia kwenye target. Ameingia Sauli, amekaa mahali fulani, amekaa na walinzi wake wako wanamlinda. Ulikuwa ni majira ya usiku, wote wakachukuliwa na usingizi, wote wakalala. Walinzi wamelala, Sauli amelala. Daudi akawaona na wanajeshi wake, akamwona mfalme amelala, amesinzia, walinzi wamelala. Daudi akapenya na walinzi wake, akapenya akaenda mpaka kwa Sauli mfalme wakiwa na silaha. Daudi alikuwa na uwezo wa kusema muueni huyu, huyu anayetafuta maisha yangu afe leo. Lakini Daudi, haleluya, haleluya, lakini Daudi alichosema, alichofanya, alikata nguo kidogo kwenye kanzu ya Sauli afa akaondoka. Sauli anakuja kutoka usingizini. Daudi kwa mbali akanambia, baba yangu, baba yangu Sauli, unanitafutia nini? Mimi sina shida na wewe, ningetaka kukuua ningekuua. Angalia kipande cha nguo hiki hapa, hiki nimekuja mpaka kwako, nimekitoa. Ningetaka kukuua ningekuua. Unanitafutia nini? Mchungaji anaweza akakuua. Kama vile mchungaji anavyoweza kubariki kwa kinywa chake, anaweza akaua maisha yako kwa kinywa, akaua. Anatamka. Ndio maana si vema watumishi wa Mungu, hata kama tumeuzwa, kutamka jambo baya kwa mtu, kwa sababu maneno yanaua. Mchungaji akitamka neno, Mungu anaheshimu. Sauli akawa hana la kufanya, akisema kumbe Daudi mwanangu, unisamehe. Wameenda vitani, yuko Mwamaleki mmoja wakati wapo kwenye vita, akaenda akamkuta Sauli, wameshindwa kwenye vita. Yule Mwamaleki akamkuta Sauli yuko peke yake, wengine wote wamekimbia. Sauli mfalme akamwambia yule mtumishi, akamwambia naomba uniue. Akachukua mkuki akamuua Sauli. Kifo cha Sauli kilikuwa pale. Alifanya vile akijua anakwenda kumfurahisha Daudi, adui yake. Akaenda akasema, bwana wangu Daudi, Na tusherekee sasa. Yule adui yako aliyetafuta maisha yako nimekwisha muua. Daudi akasikitika, akamwambia, njoo hapa na wewe lazima ufe. Kwa nini hukumwogopa Masihi wa Bwana? Kwa nini kumwogopa? Kwa nini huogopi kumnena vibaya mchungaji wako? Kwa nini huogopi? Ni kweli amekosea, amekosea, au umeelewa vibaya, umetafsiri vibaya jambo ambalo wengine wameelewa, wametafsiri vizuri, lakini wao wanasema maana ya kitu au maana ya usemi upo kwa yule anayesikiliza. Inategemea nilichokiongea, alichokiongea mama, walichokiongea viongozi, inategemea wewe maana umeielewaje. Halo? Halo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa ukiona unabadilisha maana au umeelewa vibaya, ujue labda ni mimi tu nimeelewa vibaya. Mtu mwingine ulichokielewa wewe vibaya, yaani mtu mwingine kimembariki. Yaani neno hilo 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 wewe limekuumiza, umetafsiri vibaya, lakini mwingine neno hilo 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 limefanya ampende mchungaji, limemfanya apone. Mheshimu Masihi wa Mungu. Bwana natusaidie. Bwana natusaidie. Yesu akakaa na wanafunzi wake wakala karamu. Nimetamani sana nile karamu pamoja na ninyi, nimetamani sana. Akachukua mkate, akaumega, akashukuru. Akachukua kikombe, akawapa wanafunzi wake, akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Madhara ya kuidharau meza ya Bwana. Madhara ya kwanza kwetu sisi watumishi wa Mungu, kosa kubwa tunalolifanya ambalo lina madhara yake ni kuto kuwashirikisha watu meza ya Bwana kila wakati. Tumepuuza. Wakati Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, lakini wachungaji wengi tumepuuza habari ya meza ya Bwana. Mchungaji anamaliza mwaka, anamaliza miaka miwili, hakuna meza ya Bwana iliyofanyika kanisani, haipo. Sio kitu cha muhimu kwake, amekidharau. Mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudhaurika. Bwana awaambia ninyi wachungaji mnaonisikiliza, awaambia ninyi. Kitabu chetu cha taratibu za ibada kinasema, nami nanukuu, sema meza ya Bwana haipaswi kusahauliwa au kupitisha muda mrefu mno.
Ikiwezekana meza ya Bwana ifanyike kila mwezi. Kuacha meza ya Bwana kwa muda mrefu ni kuwanyima waumini baraka mojawapo muhimu. Ikiwezekana kila mwezi. Sisi tunafanya kila baada ya miezi miwili, lakini wako wasiofanya hivyo kabisa, wameidharau meza ya Bwana. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kosa la pili ambalo Bwana anatuambia sisi makuhani, kosa la pili ni kuirahisisha meza ya Bwana, kwamba kila mtu ana haki ya kushiriki. Anayesinzia msitue kidogo, fanya kama unamkanyaga tu uko chini. Ukimkanyaga ukiona kafanya hivi, ujue tayari kishaamka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni kumshirikisha kwamba kila mtu anaweza akashiriki. Hawajaweka viwango vya nani ashiriki. Kufanya hivyo ni kuidharau meza ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28, mtu na ajihoji mwenyewe. Lakini kila mtu na ajihoji mwenyewe, ndipo ashiriki meza ya Bwana. Kwa nini mtu ajihoji? Kwa nini mtu ajiulize? Manake kuna sifa ya mtu kushiriki meza ya Bwana. Wachungaji, tunapoweka uholela, nimemsikia pasta mmoja anasema meza ya Bwana ni kwa kila mtu, kwa sababu meza ya Bwana inaondoa dhambi. Kila mtu anashiriki, kila mtu anywe damu, kila mtu anywe ale mwili, ni kwa kila mtu. Mimi nasema sio kwa kila mtu, na sita compromise hata kidogo, sitashusha viwango vya kushiriki meza ya Bwana. Lazima mtu ajihoji. Kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 9 mstari wa 6. Hesabu 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema Hesabu 9 mstari wa 6. Ukitaka kujua viwango vya meza ya Bwana, tunajifunza huku kwa wenzetu. Basi walikuwako watu waume kadha wa kadha waliokuwa na unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, hata wasiweze kuishika Pasaka siku hiyo. Nao Wakaenda mbele ya Musa na Haruni siku hiyo. Hao watu wakamwambia, sisi tu hali ya unajisi kwa ajili ya maiti wa mtu, nasi tumezuiwa. Kwa nini hata tusipate kumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioagizwa kati ya wana wa Israeli? Musa akawaambia, ngojeni hapo hata nipate kusikiza Bwana atakaloagiza juu yenu. Mstari wa 9, Bwana kanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yeyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti au akiwako mbali katika safari ya haya yote, ataishika Pasaka kwa wakati, Pasaka kwa Bwana mwezi wa pili siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni wataishika, watamla pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga za uchungu. Wasisaze kitu chake chochote hata asubuhi, wala wasimvunje mfupa wake. Kama hiyo sheria yote ya Pasaka ilivyo, ndivyo watakavyoishika. Lakini mtu aliye safi wala hakuwa katika safari, naye amekosa kuishika Pasaka, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu hakumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioamriwa. Mtu huyo atachukua dhambi yake. Watu hawa wamezuiliwa kwa sababu ni najisi, wameshika maiti. Kwa najisi ni kuwa mchafu, hakuna kushiriki. Wale watu wakamwendea Musa na Haruni, sisi ni kweli ni najisi, tumeshika maiti, lakini kwa nini tunazuiliwa kuila Pasaka na kutoa sadaka? Kwa nini tunazuiliwa? Musa hakuwa na majibu. Musa akaenda kwa Mungu akasema, ngoja nikaulize. Mungu akamwambia, watu hawa kwa sasa hawatashiriki, isipokuwa mwezi unaofuata watajitakasa kuondoa ile najisi, na watashiriki pamoja na kula. Kitu gani kimesema hapa? Nenda na wana wa Israeli kuambia, mtu wa kwenu au wa vizazi vyenu yeyote atakayekuwa na unajisi kwa ajili ya maiti au akiwako mbali katika safari, na haya yote ataishika Pasaka kwa Bwana mwezi wa pili siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni wataishika, watamla pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga za uchungu, na mboga za uchungu. Wakati huu hapana kushiriki, ila mwezi wa pili ndio atashiriki. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Viliwekwa viwango vya mtu kushiriki meza ya Bwana, awe safi, ajihoji. Kwa hiyo tunaporuhusu kiolela, tunaidharau meza ya Bwana. Sisi kama waumini, kwa namna gani tunaweza tukaonekana tunaidharau meza ya Bwana? Ni pale kwanza tunapoamua kushiriki isivyostahili, baada ya kujihoji, baada ya kusikia una hukumu ndani kwamba mimi sio mtakatifu, ndani yangu nasikia hukumu. Sema anayefanya hivyo anajiletea hukumu ya nafsi yake mwenyewe. Hukumu ni adhabu. Anasema wengi kwa kufanya hivyo, wengi hawawezi, wameugua na wengine wamekufa. Kwa mchungaji, kiongozi yoyote wa kiroho Anapowashirikisha watu meza ya Bwana isivyostahili, anawaua. Mtu anaweza kafurahia kushiriki tu, mchungaji wangu kaniruhusu. Wamegeuza meza ya Bwana kama dawa, kama anavyoweza kuwapa watu mafuta, kama anavyoweza kuwapa watu maji ya upako. Wamegeuza na meza ya Bwana kana kwamba ni meza ya upako. Anasema shiriki, mwenye dhambi acha ashiriki, lakini Mungu yupo anaangalia tu, ila madhara watayapata. Ndio maana watu wengi wanakufa kabla ya miaka yao kutimia. Kinachowaua wasimalize miaka yao ni kipi? Alikuwa afikishe miaka 70, afikishe miaka 80. Kinachomuua mapema, anapata kifo cha mapema, ni kwa sababu alishiriki meza ya Bwana isivyostahili. Kwa kuna mtu hutaambiwa, mchungaji atafurahia kuambia shiriki tu, lakini anakuua. Anaua ulicho nacho. Wengi wamelala, wengi wameugua kwa sababu ya kutokupambanua mwili. Ndio maana haturuhusu hata watoto kushiriki. Kwa nini hatuwaruhusu watoto wadogo kushiriki? Kwa sababu mtoto mdogo hawezi, hana akili ya kupambanua mwili. Paulo anasema kwa sababu hawakupambanua mwili. Nimeona bado kuna wachungaji wanafanya hivyo, acha afanye hivyo. Lakini mimi sita compromise. Sitaidharau meza ya Bwana. Sitaidharau. Unavyoshiriki sivyo stahili. Unasikia ndani una hukumu, unasikia hatia ndani. Biblia inasema unajipatia hukumu ya nafsi yako mwenyewe. Namba mbili, namna ya kuidharau. Sisi waumini tunavyoweza kuidharau meza ya Bwana. Namba mbili ni kuto kuona umuhimu wa kushiriki meza ya Bwana. Kuto kuona umuhimu. Hauoni umuhimu. Kwa sababu ya umuhimu wake. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, anasema hawa ambao wataacha kushiriki sasa hivi kwa sababu walikuwa safari, wengine walikuwa najisi, basi mwezi ujao utawaruhusu washiriki kwa sababu ya umuhimu. Leo wachungaji na waumini hatuoni umuhimu wa kushiriki meza ya Bwana. Kama tungekuwa na uelewa ibada kama ya hii, kama ya leo ya meza ya Bwana, kama wana wa Israeli wanamwendea Musa, wanamwambia mbona sisi tunazuiliwa? Mbona wanatuzuia? Mbona wanatuzuia tusishiriki? Mbona wanatuzuia hata tusitoe sadaka kwa wakati? Mbona tunazuiliwa? Wakati wao wanaona umuhimu wa meza ya Bwana, wanalalamika kwa Musa. Sisi Wakristo wa leo, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mtu anaamua anaacha tu. Alikuwa na safari, safari hiyo angeweza kuiahirisha. Angeweza kuahirisha, Anachozungumza ni kwamba meza ya Bwana inapofanyika, kuna mtu umemkuta yuko safari, anajitahidi aiwahi meza ya Bwana, lakini anajikuta meza ya Bwana inafika na yuko safari. Huyo anasema sawa asishiriki, lakini mwezi ujao awekewe ya kwake ashiriki. Hello? Hello? Bibi Zubeda yuko wapi? Punga mkono. Neema yuko wapi? Neema yuko hospitali, yuko nyumbani? Eh? Eh? Yuko nyumbani. Neema yuko nyumbani anaumwa. Wazee, mtachukua mkate mmoja hapo utakaobaki hapa. Mtachukua na damu itakayobaki, mtakwenda kwa Neema, mtamshirikisha kule kule nyumbani. Sawa. Ibada kama hii kwa umuhimu uliopo ambao unatukumbusha kifo cha Yesu, unatukumbusha mateso, na Yesu anasema fanyeni hivi kama ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Lakini mtu anaamua sitakwenda kwenye ibada leo. Hata kama alikuwa anaumwa, anasema nitajikaza, kwa sababu ukiwa unaumwa kuna mahali unaweza ukajikaza. Hata kama unaumwa utasema lazima niende kwenye kupokea mshahara. Usipokwenda wanagawa mshahara, usipokwenda yule mhasibu anayetoa mshahara hayupo, anaenda si wapi huko. Utatumia kila mbinu, uende hata kwa machela ukapokee mshahara. Mshahara, meza ya Bwana ni zaidi ya mshahara. Kiwango namna tunavyoipuuza meza ya Bwana ndivyo ambavyo hata matokeo chanya hatutayaona kwenye maisha yetu. Na mimi nataka niiboreshe meza ya Bwana, mimi niiheshimu na kutaka na wewe uiheshimu meza ya Bwana. Kwa sababu nasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa, enyi makuhani. Unaweza ukakosa ibada zingine zote ukakosa, lakini meza ya Bwana, meza ya Bwana ilipaswa, hata kama ulikuwa safari, ulikuwa mbali, unasema hata ndege nitapanda, hata nini nitapanda, niende nikashiriki meza ya Bwana. Kutokupambanua mwili, kutokushiriki sivyo stahili, ni kuidharau meza ya Bwana. Mbona mnaidharau? Bwana humuheshimu, mwana humuheshimu bwana wake. Kama mimi ni bwana wenu, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Nawauliza ninyi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu na atusaidie. Nimalizie andiko hili. Nimalizie andiko hili Kutoka 12:43. Kutoka 12, wakati huo tukawa tunaandaa, tunaleta meza yetu karibu. Kutoka 12:43, Biblia inasema, Bwana awaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii: mtu mgeni, haina maana mgeni aliyekuja hapa kanisani lakini ameokoka. Alipokuwa anasema mtu mgeni asimle, alikuwa anamaanisha mtu ambaye ni mtu wa mataifa, Amri hii ndiyo amri ya Pasaka, mtu mgeni asimle. Ndio kwa nini tunaruhusu kila mtu? Kama Mungu anasema hii ndio amri ya Pasaka, mtu mgeni, maana yake mtu wa mataifa asishiriki. Wakati huo familia zile za Kiyahudi walikuwa na wana watu wamewachukua kama watumwa, ni wageni. Lakini anasema kama akaweka masharti, kama atafika atatahiriwa, atafanyiwa hivi, ndipo anaweza kushiriki, lakini mgeni asishiriki. Huko hapa Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu, Yohana 1 waraka ya kwanza Yohana 3:21, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Mchana wa leo nataka nitoe nafasi ya watu kujihoji. Kila mmoja asimame mahali ulipo. Simama. Simama ulipo. Leo nabadilisha utaratibu kidogo. Kila mmoja asimame na ajihoji. Inamisha kichwa chako, funika macho yako. Kuanza kukagua maisha yako sasa. Anza kujichunguza. Kila mtu na ajihoji mwenyewe. Inamisha kichwa chako, nashangaa kuna watu wananiangalia. Funika macho yako, anza kujitafakari. Je, unastahili? Kushiriki isivyostahili ni kumsulubisha, ni kumsaliti Yesu na kumsulubisha tena. Usikie hukumu ndani. Baada ya kuwa umejihoji, ukiwa umefunika macho yako, inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, baada ya kujihoji, baada ya kujichunguza, nimegundua nina hatia ndani yangu, ninasikia hukumu ndani yangu, nimekutenda dhambi, dhambi asiyoifahamu mtu yeyote isipokuwa wewe tu. Nimejinajisi mimi mwenyewe, nimefanya yasiyofaa, nasikia hatia ndani yangu, nasikia hukumu ndani yangu. Ee Yesu, mchana wa leo ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi hii, dhambi hii, dhambi hizi nilizo nazo. Kila dhambi niliyoitenda, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, machoni pangu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unitakase. Ondoa hatia ndani ya moyo wangu, ondoa hila ndani ya moyo wangu, ondoa hukumu ndani ya moyo wangu. Ee Yesu, sasa nasikia amani, sasa nasikia amani, sasa nasikia ujasiri ya kwamba nina ujasiri, nina ujasiri wa kushiriki meza hii. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa, katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukaketi sasa. Biblia inasema Kitabu cha Marko sura ya 14. Marko 14 mstari wa 22. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Baba Mtakatifu, mkononi mwangu nimeshika huu ni mkate ambao ni mfano wa mwili wa Yesu Kristo. Hiki ni chakula kishukacho kutoka juu. Kila aulaye mwili huu hataona njaa. Eliya alipoona njaa, wakati anataka kuzimia, akaletewa mkate, akala, akapata nguvu. Yule Mwamaleki aliyekamatwa na Daudi alipokuwa amezimia kwa muda siku 3 hajala, akapewa mkate pamoja na divai, alipokula akapata nguvu. Baba Mtakatifu, nami ninaubariki mkate huu kama mwili wa Yesu Kristo. Ninaubariki na kutakasa nikisema, Yesu, asante kwa kutupa mwili wako tule. Kwa jina la Yesu Kristo, kila atakayekula mkate huu kama mwili wako akapokea nguvu za kiroho, akapokea nguvu, yeye ambaye yu karibu kuzimia, mkate huo Bwana uende ukamuhuishe. Nami ninaubariki na kuutakasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Sasa uwe tayari kupokea. Pokea za madhabahuni. Ukishapokea utasubiri kwa muda, baada ya kuwa wote, Biblia inasema na tungojeane. Tukishamaliza sauti ya Injili, kama wimbo mtakuwa nao, tutakuja kuitumbia ule wimbo wa Yesu msalabani. Shika tu fumbata hivyo kwa unyenyekevu kabisa, kwa nidhamu ya hali ya juu, usisemeshane na mtu mwingine. Tulia mbele za Bwana, tafakari upendo wa Yesu kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojane. Kama kuna mtu atakuwa hajapata, atainua mkono wake ili apate. Unapofanya tukio namna hii, kuna jambo linakwenda kufanyika katika maisha yetu. Endelea kutafakari ukiwa umeshika mwili, umeshika mkate, endelea kutafakari upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Mungu kwako. Ribabosh. Oh. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kumbuka mateso ya Yesu. Tunakumbuka ukombozi, si ambao tulitengwa, si ambao tulikataliwa. Hii ni kazi, tunakumbuka kazi ya Yesu msalabani, tunaikumbuka. Wakati analia anasema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, mbona umeniacha Jehova Baba yangu, mbona umeniacha? Yesu akiwa anapita kwenye maumivu makali kama ulivyoyapitia wewe hapo. Unaposhiriki meza hii, tambua ya kuwa Mungu hajakuacha. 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 Shetani asikudanganye kwamba umeachwa, hajakuacha. Hajakuacha. Riko ramasaka, hujaachwa. Kama wote tuko tayari sasa, sasa unaweza ukaa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuleni sasa. Kula, hicho ni chakula kishukacho. Hicho ni chakula kishukacho kutoka juu. Unapokula na nguvu huko unazipokea. Ribabosh. Vivyo hivyo akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya kikombe hiki ambacho ni mfano wa damu ya Yesu Kristo. Hii ni damu ya agano iliyomwagika kwa ajili yetu. Ribabosh. Hii ni damu ya agano na kwenda kutuhuisha. Kuna watu ambao waliingizwa kwenye maagano ya kichawi kwa njia ya damu. Ninaitakasa damu hii na kitakasa kikombe hiki, kila atakayekwenda kukinywa, e Bwana, akapokee nguvu, akafurahie. Waliofungwa wakafunguliwa. Kila alama walizowekewa, wengine walichanjwa chale, wengine waliingizwa kwenye maagano kwa njia ya damu, wengine wana magonjwa ya kichawi, wengine wamefungwa matumbo yao ribaboshi. Kwa damu ya agano watu wanatolewa kwenye mashimo, wanawekwa huru. Kila atakayekwenda kukinywa kikombe hiki akaona matokeo yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Utapokea vivyo hivyo. Ukishapokea utasubiri, Tutakunywa wote kwa pamoja. Wakati huo waimbaji, sauti ya Injili, kisha kunywa tu haraka na kuja hapa. Biblia inasema walipomaliza wakaimba nyimbo, na tutaimba wimbo tukisikiliza sauti ya Injili huku tukiendelea kumshukuru Yesu. Tafakari, endelea kutafakari, unasikia kuomba, endelea kuomba, kumwambia Yesu asante. Riba bosh. Kuna nguvu ya ajabu itakuwa inatembea katikati yetu. Iko nguvu ya ajabu ipo. Meza ya Bwana sio kitu cha kudharauliwa. Kuna watu watakuwa wanafunguliwa kupitia meza ya Bwana mchana wa leo. Hebu kama unasikia kunywa, hebu unaweza kunywa sasa na kuendelea kuomba. Kama umepokea kikombe, hebu kunywa, inywa hiyo damu, endelea kuomba mbele za Bwana. Ukipewa omba, riba bosh. Sababu naona kuna watu hawezi kustahimili kwenda ukishika hicho kikombe. Hawezi kustahimili kwa sababu kuna nguvu iko inakuja. Endelea kutafakari na kumwambia Mungu asante. Tafakari, tafakari. Hebu jaribu kuwaza bila Yesu, jaribu kuwaza tu, jaribu kuwaza. Jaribu kuwaza tu. Kwa maana Daudi akasema neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wake. Jaribu kutafakari uzuri wa Yesu. Oh. Tafakari uzuri wa Baba huyu, tafakari. Tafakari ambaye hakuangalia umaskini wako, tafakari. Una jambo la kumwambia Yesu, hebu mwambie, sikia kumwambia. Mwambie Yesu nikumbuke. Yule mhalifu msalabani akasema, ee Baba nikumbuke. Mwambie kukumbuke, mwambie nikumbuke Bwana, nikumbuke. Yesu tukumbuke, tukumbuke. Kumbuka wanao Yesu, wakumbuke, wakumbuke. Yesu wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke. Wakumbuke, wakumbuke Yesu, wakumbuke. Kumbuka maisha yao, kumbuka. Wako mabinti wamekata tamaa, wamechoka. Wakumbuke Bwana. Wapo wanandoa wamekata tamaa, wamechoka. E Bwana, wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke. Kuna watu wanazimia, wakumbuke. Kuna watu ndoa zao ziko zinazimia, wakumbuke. Kuna watu biashara zao ziko zinazimia, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana. Uliyemkumbuka yule mhalifu pale msalabani, e Bwana, sisi ni zaidi ya yule mhalifu, sisi ni zaidi ya yule mhalifu. E Yesu, Yesu muombezi, Yesu muombezi, Yesu muombezi, tuombe basi, tuombe basi.
Mwambie Baba ya kwamba hawa ni kazi ya kwangu. Yesu tuombee. Biblia inasema umeketi mkono wa kuume wa Baba ili kutuombea. Yesu, tuombee, tuombee kwa Baba, tuombee Yesu, tuombee. Wewe ni mwombezi, wewe ni ombezi, wewe ni mwombezi, wewe ni mwombezi. Tuombe Yesu, tuombe kwa Baba, tuombe rehema, tuombe msaada, tuombe Roho Mtakatifu, tuombe, tuombe. Sisi hatujui kuomba, wewe tuombe, wewe ni mwombezi, tuombe Yesu. Ribabos. Kuna mtu yuko anasemeshwa mchana wa leo. Kuna mtu yuko anasemeshwa mchana wa leo. Kuna mtu yuko anasemeshwa. Kuna mtu anaambiwa endelea mbele usiogope. Kuna mtu yuko anasemeshwa. Kuna mtu anapokea nguvu. Kuna mtu anapokea nguvu. Kuna mtu anapokea nguvu. Kuna mtu anapokea nguvu. Naiona nguvu inakuja. Naiona nguvu inakuja juu yako. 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 Niombe mwanaume popote ulipo. Wewe ni mwanaume, simama mahali ulipo mwanaume. Hapo hapo uliposimama. Hapo hapo uliposimama. Hapo hapo uliposimama. Kuna nguvu naiona inakuja kwa wanaume. Kuna nguvu naiona inakuja kwa wanaume. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu mwanaume. Riba, ribo, ribo. Elia akapokea nguvu. Mwanaume pokea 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 nguvu. Hebu pita mbele yangu hapa mwanaume. Pita mbele yangu hapa. Pokea nguvu Alfonsi. Pokea nguvu Baraka. Nguvu ya kuendelea. Pokea nguvu nikushika nenda. Pokea nguvu Oscar. Pokea nguvu Elijah. Pokea nguvu Elisha. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu nenda. Pokea nguvu Oscar. Pokea nguvu Samueli. Pokea nguvu. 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 Pokea nguvu Alexi. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu, sogea hapa. Pokea nguvu. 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 Ribabos. Sauti ya Injili njoo tuimbe. Sauti ya Injili njoo hapa. Imba wimbo wa Yesu msalabani. Sauti ya Injili kimbia mara moja hapa. Riko Ramasaka. Kuna nguvu iko hapa. Kina nguvu. Iko nguvu ya kutuhuisha. Iko nguvu ya kutuhuisha. Elia alipopokea nguvu akaenda mwendo wa siku 40, na unapokea nguvu kila mahali, nguvu hazipo. Unapokea nguvu leo kwa damu ya Yesu. Unapokea nguvu leo. Pokea nguvu mama yangu. Liko Ramasaka. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu manema, pokea nguvu. Twende tuimbe, twende tuimbe liko Ramasaka.
Upendo wake kwangu ni wa thamani sana. Yehova. Haleluya.
Amen. Amen. Baba, ninakushukuru. Asante kwa nafasi ambayo Mungu umetupa ya kushiriki meza hii ya Bwana. Tumepata kibali kwako na tumebarikiwa milele. Tumekusudia kuyafanya katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Asante kwa Mungu unakwenda kuyafanya. Na wengine wamekutana na wewe, wanaume kwa wanawake wamepokea nguvu, wengine wamefunguliwa, wengine matumbo yao yamefunguliwa kupitia meza ya Bwana ambayo tumeiheshimu. Na Mungu umetuheshimu, umetukumbuka, umetuangalia. Wabariki watoto wako, wape kuthamini meza ya Bwana, hata wakati mwingine tena kila mmoja kawe na shauku ya kushiriki tena katika jina la Yesu. Kama mtumishi wako, nawatakia baraka ziambatane na meza hii ya Bwana, ushirika huu mtakatifu. Wagonjwa wakapone kabisa, wakafunguliwe, waliopo katika vifungo wakatolewe katika vifungo vyao, waliopo kwenye mashimo na wakatolewe katika mashimo yao. Kila mmoja akainuliwa akabarikiwa,